Katika falsafa ya sheria na nadharia ya sheria kwa ujumla, tunasema kuwa sekta ya sheria, kwa maana ya ujumla wa majukumu ya kutoa mwelekeo wa kisera, utungaji wa sheria, tafsiri ya sheria na usimamizi wa sheria, siku zote huongozwa na falsafa. Na ziko falsafa nyingi, baadhi zikiwa ni falsafa kuu, yani principal philosophies, na zingine zikiwa ni falsafa tanzu, yani subsidiary philosophies. Kwa mfano, mojawapo ya falsafa kuu inayoongoza mfumo wetu wa sheria Tanzania ni ile falsafa ya kufuata sheria ya asili. Hiyo ni tafsiri yangu nikiwa namaanisha natural law philosophy. Falsafa hiyo ndiyo inayotufanya kama nchi kusema kuwa sheria zetu lazima ziambatane na maadili. Na ndio maana tunasema kuwa mambo kama ushoga hayakubaliki katika jamii yetu kwa sababu ni kinyume cha maadili. Na kwa hiyo hata sheria zetu zinasema hivyo hivyo. Kumbe tukija kwenye eneo la uwekezaji na biashara, tunasema hivyo hivyo kuwa lazima vitu hivi viendane na maadili na sheria zetu lazima zisimamie jambo hilo.
Kupitia mashauri mbalimbali, Mahakama ya Tanzania inatekeleza wajibu wake wa kikatiba ambao ni kutoa haki sawa kwa wote na kwa wakati. Mahakama ya Tanzania imejiwekea vigezo mbalimbali za kujipima, kuangalia ni kiasi cha mizigo inayoshughulikia na vile vile kupunguza muda ambao mashauri yanakaa mahakamani. Katika mwaka kuanzia Januari mosi hadi tarehe 31 Disemba mwaka jana, mashauri 272,326 yalifunguliwa katika mahakama ngazi zote za Tanzania. Jumla ya mashauri 271,214 yalisikilizwa kwa mwaka jana na kubakiwa na mashauri 68,648 tu, na kati ya mashauri hayo ni mashauri 3,677 tu ndiyo yenye umri wa zaidi ya miaka miwili. Kwa hiyo tumeweza kufanya kazi kubwa kulingana na yale mashauri mengi ambayo yamewasilishwa mahakamani. Napenda vile vile kukutaarifu kwamba mahakama za mwanzo bado zinaendelea kuwa ni kimbilio la wananchi wengi. Asilimia 70 ya mashauri yote husikilizwa katika mahakama za mwanzo na ziliweza kumaliza mashauri yote yaliyofunguliwa mwaka jana ndani ya miezi 6.
Bado katika eneo hili halijafanyika kazi nzuri, na hili sio swala la mahakama, kwa sababu ninyi majaji, mahakimu mnasubiri kuletewa. Kila siku wakienda wanasema upelelezi unaendelea. Ameshapeleleza kila siku, ameshamshika na meno ya tembo, huku anazungumza upelelezi unaendelea. Hapo kwa kweli bado kuna changamoto kubwa katika upande wa wahusika wanaopeleleza. Ninaomba wapelelezaji na wasimamizi wa sheria katika ofisi ya mwanasheria mkuu na wahusika wote, hili mlifanyie kazi. Watu wanateseka. Mimi nimeshuhudia, ukienda kwenye magereza yetu watu wanalia, na wengine ni kesi za kusingiziwa. Wapo watu wamewekwa mle ndani kwa sababu ya matajiri, kwamba nakukomesha utaenda kwanza mahabusu. Niwaombe ndugu zangu wapelelezi, ninyi ndiyo mtabaki yale yaliyozungumzwa na Shehe wa Dar es Salaam kwamba ufalme wa mbinguni utakuwa shida kwenu msipotubu na kumrudia Mungu, kwa sababu roho za watu wasio na hatia zinaangamia kule. Na wala msiwasingizie mahakimu wala msiwasingizie majaji, kwa sababu hamuwapelekei. Na saa nyingine hata kupelekwa mahakamani lazima uhonge ili kesi yako ikasomwe. Mnawapa shida mahakimu, mnawapa shida majaji, lakini mnawapa shida roho za watu zinazopata shida zikiwepo kule.
Nawaambia ukweli, mtakwenda kuyalipa. Badilikeni. Na niwaombe viongozi wa dini, kaliombeeni sana swala hili, ili hao wanaochelewesha kwa makusudi wakapate laana, ili Mungu akaanze kuwaadhibu wao kabla ya wale waliowaweka mahakamani, waliowaweka mahabusu kuadhibiwa. Hiki ndicho eneo pekee ambalo bado lina changamoto sana. Katika kipindi cha miaka 4, serikali imejenga mahakama kuu 2 ambazo ziko Mara na mkoani Kigoma, na kukarabati nyingine 4 hapa Dar es Salaam, Mbeya, Shinyanga, Sumbawanga. Lakini pia tumejenga mahakama za wilaya 15 pamoja na mahakama za mwanzo 11. Hii imesaidia kusogeza huduma kwa wananchi na hivyo kusogeza kasi ya uendeshaji kesi. Sambamba na hayo, ujenzi wa mahakama kwenye makao makuu ya serikali Dodoma pamoja na mahakama jumuishi, yani Integrated Justice Centers 6 upo kwenye hatua mbalimbali. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Jaji Mkuu, fedha za kujenga mahakama kuu pale Dodoma tutakupatia ili ziweze kwenda kufanya kazi.